Leokadia Isaac. Nilikuwa nikisumbuliwa na tatizo la tumbo. Nimeugua miaka mingi iliyopita toka niko binti. Baada ya hapo niliolewa. Baada ya kuolewa nilikuwa nikihangaika na pepo zikinidondosha, nikaombewa pale na hapa, pepo zinatoka, lakini baada ya lile tumbo lilikuwa bado linaendelea kunitesa.
Tangu mwaka gani?
Toka niko shule nasoma, toka nilianza nikiwa darasa la 3, tumbo likinisumbua.
Darasa la tatu. Umemaliza shule, ilikuwa shule ya msingi
Nilimaliza 2008, sikuendelea na masomo mpaka leo.
2008. Tangu darasa la tatu
Sasa nilipokuwa hivyo nikisumbuka hivyo, nilizunguka kwa waganga, kwa kweli walikula hela za kutosha. Mahospitalini nilizunguka, lakini sikupata uzima.
Na tumbo lilikuwa linakusumbua vipi yani?
Tumbo lilikuwa linauma, yani linauma sehemu hizi za siri linabana na mchango, yani linabana sana mpaka hata kupumua siwezi. Kifua kinabana, kupumua siwezi, yani kupumua yani naema kwa shida. Sasa tumeenda hivyo hivyo, nikawa baada ya kuhamia huku nimeolewa, nikahamia hapa Mwanza. Kufikia nyumba niliyopanga nikakuta ni ya Mkristo ambaye anasali Pentekoste, akanichukua akanileta kanisani, tukaanza hivyo hivyo maombi, kila siku nikawa nahudhuria. Hatimaye lile tatizo la kifua lilinitoka kabisa, sikuendelea tena kusikia habari ya kifua.
Sawa.
Sasa mwaka huu ambapo ilikuwa ni mwezi wa 8, nikaugua. Tumbo hilo likarudi tena vile vile, likawa linaninyonga, nashindwa, sijigeuzi. Yaani hata nikitaka kujisaidia haja ndogo ninasumbuka sana, nalia hadi napiga mayowe. Sasa nikawa najikaza hivyo hivyo, najikongoja. Siku zimezidi kwenda, nikimwambia mwanaume ananiambia labda ni majira unayotumia sindano. Nikasema sasa hata kama ni sindano ndo niwe hivi. Nimevumilia hivyo hivyo kufika mwezi wa 10 mwaka huu, nikashtukia damu zikaanza kumwagika, damu zinamwagika kama mimba imetoka, yanatoka mabonge ya nguvu. Nakuwa hivyo hadi nasikia kizunguzungu na dondoka. Siku zimezidi kwenda hivyo hivyo, nikaanza na kuharisha damu. Nikaenda hospitalini nikatibiwa, zile hali ya damu ile ikawa imeisha, ambapo ni kuharisha damu ikawa imeisha. Nikabaki sasa na tatizo la tumbo kuniuma na mabonge ya damu yale yakiendelea kutiririka.
Na alikuwa anatoka mara ngapi labda kwa mwezi au
Kwa mwezi yalikuwa yanatoka mara mbili.
Mara mbili? Muda gani sasa ukiingia kwenye siku zako au ikiwa kawaida?
Kwa mwezi. Yaani haiangalii kwamba kuangalia kwenye siku wala cha nini. Unaweza ukatoka mwanzoni kufika katikati ya mwezi tena yakaanza tena vile vile. Na kipindi semina imefika sasa, tatizo hilo nilikuwa nalo ambapo ni mwezi huu wa 11. Nilikuwa mwanzoni nilikuwa nimeshaingia, nikawa nimemaliza wiki 2 nimo. Sasa zile wiki zimepita, siku hiyo ya semina ambapo sasa kesho yake nikawa nimeanza tena. Sasa semina imenikuta nina siku 3 nimo, yani sina hata nguvu, hata amani sina. Nikienda kwenye biashara mgongo, tumbo vinaniuma, sijiwezi. Sasa siku ya kwanza sikuhudhuria semina, nikawa nimeenda kwenye biashara zangu za kuchoma mahindi. Nimechoma mahindi, wakaja waimbaji wenzangu na mke wa mzee wa kanisa wakaniambia semina ilikuwa nzuri, kwa nini leo hujahudhuria? Kaambia nimeona nikiacha hii biashara kesho sipati muda, kesho ndo nataka nihudhurie vizuri. Wakaniambia haya, kesho usikose. Kwa kweli kesho yake nilikuja nikahudhuria semina kama kawaida pale pale ambayo ilikuwa siku ya Jumatano, Jumanne sikuhudhuria.
Ambayo ilikuwa siku ya Jumatano, siku ya pili au
Kahudhuria Jumatano, hiyo hiyo Jumatano ndo Mungu alinifungua akaniponya na lile tumbo na ile mgongo na ile hali ya zile damu mabonge sikurudi kuona mpaka sasa, zikawa zimekata. Najisikia vizuri sana.
uko vizuri?
Niko vizuri.
Na ile shida ambayo ilikuwa kwenye mwili ya mgongo,
Yaani shida zote nilizokuwa nazo zimeondoka mpaka sasa niko mzima mimi.
na ulikuwa huwezi kufanya nini wakati huo? Kama ulikuwa huwezi kuinama au
Nilikuwa siwezi kushika chombo chochote wala mzigo wote wala kufanya biashara, na nilikuwa siwezi hata kuinama. Nikiingia hata kwenda kujisaidia haja ndogo naumia sana. Lakini kwa sasa niko vizuri, najisikia vizuri.
ila leo.
Haleluya. Karibu dadangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Leokadia Isaac. Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Kwanza mimi niliugua, nilikuwa nikitokwa damu sehemu za siri ndani ya miezi 2, lakini namshukuru Mungu kaniponya.
Ha.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Sasa hivi uko safi kabisa.
Niko vizuri.
Tuliomba na wewe jana juzi.
Juzi.
Tangia hapo ukawa mzima kabisa.
Mpaka leo
Uko safi kabisa. Watu wa Mungu, wapi makofi na vigelegele kwa Yesu.